Mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 ulishia, tukiwa mashambani, familia yangu na majirani tunapakana nao mashamba, tukaona kundi kubwa la ng'ombe zimeingia kwenye mbegu zao za mipunga, ambao nani eneo lile linakaribia ekari 2, zikavuruga zile mbegu. Kuja kutokeza mwenye ng'ombe, bwana, imekuwaje maana namna hii? Tukiwa wote tumesubiria pale kabla watu 7. Alivyokuja mwenye ng'ombe akasimama, tunamuuliza wala hatujibu. Baada ya hivyo nikapiga simu mwenyekiti wa kijiji, sema bwana, kwenye maeneo ya mipunga mashambani kwetu kuna uvamizi wa ng'ombe. Sema basi haina shida, nishukulia mara moja. Na akapeleka taarifa moja kwa moja kwa wizara kama kituo cha Matanda pale, katuma taarifa kwamba bwana anakuja, matokeo hatujawaona watu. Baada ya hapo tukaanza kushambuliwa na Wasukuma. Mtoto wa kaka yangu baada ya kutupiana akakatwa mkono wa kulia katika mishipa. Basi mimi baada ya hivyo kupishana hivyo nikapigwa mkono, nina vidole vitatu viwili vimevunjika mkono wa kushoto. Sasa hivi siwezi kufanya kazi aina yoyote. Mguuni hapa nilipigwa nikapasuka na jeraha kubwa. Mgongoni nikivua nguo shati hadi huruma. Haya, nimeenda pale hospitali ya Mgongo, nilivyofika pale ikaonekana pale haiwezekani kutibiwa, nikapewa rufaa kwenda Makyungu. Nimekaa Makyungu wiki moja. Baada ya kurudi nikaenda kituoni, jamani, nimerudi. Je, wahalifu wangu vipi, ratiba gani inaendelea? Majibu niliyopewa kwamba wale watu ni wakali, tumeshindwa kuwakamata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapoongea hapa sina msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umeshakuja hapa, naomba hilo swala angalau unisaidie, nimeshakuwa mlemavu na mtoto wa kaka yangu amekuwa mlemavu, naomba tusaidie, naomba kuhakikisha.
Pesa zako zote ambazo umeshazitumia zithibitishwe wakati unatafuta huduma ya kwanza mpaka sasa, zote zitarejeshwa. Na nitawasiliana na mkuu wa wilaya namna ya kugharamia matibabu hayo kuanzia leo. La pili, wote waliohusika watafutwe, wakamatwe na wafikishwe mbele ya sheria, lakini tusichochee chuki kutokana na